Muliri.
Biashara ya wachawi tena, hautakuwa biashara ya magonjwa tena. Waambie wachawi, Bwana, ambia hiyo magonjwa, ambia huo uvimbe, ambia hiyo matatizo, ambia umaskini. Somebody say hallelujah.
Zakaria, sura ya Zakaria sura yake ya 9 na mstari wake wa 9. Zakaria sura ya 9 na mstari wake wa 9.
Piga kelele, e binti Yerusalemu, tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki naye ana wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda, nao mwanapunda, mtoto wa punda.
Ya Yesu Kristo wakati anataka kuingia Jerusalem ni kitu ambacho kilitabiriwa miaka nyingi iliyopita, lakini ule unabii haukutimia haraka. Na kwa sababu haukutimia haraka, lakini kwa sababu ni unabii tu, ilibidi utatimia siku moja. Hapa ninatia moyo kila mtu ambaye ana ahadi ya unabii kwamba pamoja na kwamba imechelewa itatimia tu kwa jina la Yesu. Pamoja na kwamba Mungu amekuahidi atakubariki na umeona imechelewa, pamoja na hiyo unabii itatimia tu. Hata kama inachukua muda mrefu hujaona inatokea, hata kama unaona inafanana kama giza linaanza kuingia, katika lile giza nuru itatokea. Maana Biblia inasema nuru iling'aa gizani, lakini giza halikuiweza. Na kama nuru iling'aa gizani na giza halikuiweza, ina maana nuru ni mshindi siku zote kuliko giza. Ombi langu na dua ni kwamba usimame imara kama mwamba, na maadui zote waliosimama kinyume chako Mungu akuruhusu wakanyage chini ya miguu yako. Nani atasema amina vizuri mahali hapa? Na ukisoma katika Marko ama katika Luka pia utakuta historia ya Yesu wakati Yesu anatembelea Jerusalem. Bible inasema alipoanza kutembelea Jerusalem, alifika mahali fulani akaambia wanafunzi wake, nendeni kijiji kinachowakabili na mtakuta punda na mwanapunda amefungwa katika kijiji kile kinaitwa Betfage, mkamfungue mkamlete hapa. Ni kama tuko hapa, unasema Kinondoni, hapa ni Kinondoni A ama Kinondoni B? Chochote. Sasa akasema nendeni hapa Mwananyamala, mtakuta mwanapunda amefungwa pale, mfungueni mleteni hapa. Mtu yeyote akiwauliza kwa nini mnamfungua, mwambieni Bwana ana haja naye. Nao wakaenda. Naenda na story haraka ili nikupatie kitu utakachotoka nacho hapa. Huyu mwanapunda alikuwa kweli amefungwa, na Yesu alikuwa hajawahi fika kwenye hiyo nyumba, lakini alikuwa anamuona kwa macho ya kiroho. Kuna watu wana matatizo hapa, wanajua Mungu hawajui, lakini Mungu anakuona kwa macho ya kiroho. Kuna watu wanapitia shida, wanajua Mungu haoni wala Mungu hajui na Mungu hatambui, lakini tangu shida hiyo ilipoanza Mungu alijua. Tangu shida hiyo ilipoanza Mungu aliona. Tangu ulipoanza kulia Mungu aliona. Walipokuonea na kukushtaki Mungu aliona. Ulipofungwa, ulipopigwa Mungu aliona. Uliponyimwa chakula na haki yako na kiwanja ukanyang'anywa Mungu aliona. Shida zote unazozipitia Mungu anafanya nini? Anaona. Na anaona na macho ya nini? Ya kiroho. Wakati ambapo huyo punda anafungwa kwenye mti huko Betfage, kumbi Yesu naye yuko njiani anakuja. Habari njema niliyo nayo, yote uliyoyapitia Mungu aliyaruhusu ili kwamba wakati wake ukifika aje bila kusimama. Kuna mambo Mungu anaruhusu yatokee maishani mwetu ili Mungu aweze kutufundisha imani. Kuna mambo Mungu anaruhusu yatokee maishani mwetu ili sisi tuwe walimu wa wale ambao watapitia shida kuliko sisi, ama kama sisi tuwe walimu wa kuwatia moyo. Kuna watu ambao ni mabaki ya Bwana. Mabaki, sema mabaki ya Bwana. Sema tena. Say it again. Louder. Kuna watu ambao ni mabaki ya Bwana, Mungu amejibakishia ili kwamba aweze kujivunia hawa watu. Hawa watu Mungu atawatumia ili kwamba waweze kufariji mioyo ya watu wengine wanaovunjika.
Mungu anaruhusu upitie shida ili wewe uwe sababu ya Mungu kufariji mtu fulani baadaye. Haujanielewa? Wacha nikueleweshe vizuri zaidi. Ukiangalia mitume waliuawa wakafariki ili Elisha Muliri ahubiri injili kwa amani. So kwa hiyo kuna watu ambao wanakuwa mbegu ili kwamba wengine waweze kumea na wafae kwa kuliwa na mataifa. Wewe unapitia shida leo ili uwe sababu ya faraja. Leo ninakuwa sababu ya faraja ya kila mwanaume ambaye anafisha mke wake. Kila mwanaume anafisha mke wake, nikikutana naye vitu tu, nikimpa habari na historia yangu mke wangu alipofariki, unasikia anafarijika, anasema sitalia tena. Kwa Mungu amenipitisha hapo ili mimi niweze kuwa na uwezo wa kufariji watu wengine. Mungu ameruhusu tembee na miguu mpaka miaka hii usinunue gari, ili kwamba utakaponunua gari uanze shuhudia watu jinsi kutembea na mguu kunauma na jinsi gani Mungu atawapa gari wakidumu katika Bwana. Nani atasema amina vizuri hapa? Kwa nini hujapata nyumba? Mungu anaruhusu usipate nyumba saa hii ili Januari ikatike hujapata, Februari upate kiwanja, Machi upate hela ya kujenga, na Mei, Julai uingie kwenye nyumba yako, ili kwamba upate ushuhuda ya kushuhudia watu baadaye kwamba maisha ya kukaa kwenye nyumba ya kupanga sio mazuri, lakini ukimwamini Bwana na kuwa mwaminifu itawezekana. Nasema itawezekana. Ikiwa tu na imani itawezekana. Mungu anakufanya uwe mwalimu, kielelezo cha kuonesha watu njia. Kuna watu hapa, watu vielelezo. Ambia jirani yako, mimi ni kielelezo. Mwambie mimi ushuhuda. Amina. Yaani unatakiwa uelewe kwamba Mungu hakuruhusu ufungwe ama upitie kwenye shida ili kwamba ufe ndani ya hiyo shida. Bible anasema mateso ya wenye haki ni mengi, lakini Bwana anawaponya nayo. Ni mengi, lakini kila mahali utaona sentence kisha wanaweka lakini, ujue hiyo sentence haina nguvu tena. Mateso ya wenye haki ni mengi, lakini kwisha. Huyu dada ana sura mbaya, lakini ujue mambo mazuri yanakuja. Unasikia anachokwambia? Huyu dada ni mnene sana, lakini ana roho nzuri. Huyu dada mfupi sana, lakini mtenda kazi kuliko wasichana wote. Kila mahali utaona lakini, ujue nakuja kuharibu vyote vilitangulia mbele. Mateso ya wenye haki ni mengi, lakini ujue mambo yameisha. Uko unapitia shida, lakini mambo yameisha. Unaonelewa, lakini mambo yameisha. Unafukuzwa nyumba, lakini Bwana anaenda kupa nyumba. Haleluya. Kama msichana hujaolewa, mwambie sijaolewa lakini. Amen. Ukisikia mtu anasema sijaolewa lakini, ujue lakini ile inaleta nilishapata mchumba ama nitaolewa mwaka ujao na mwanaume asiye wa kawaida. Hiyo lakini usiwa kila mahali utasikia lakini, ujue kuna kitu kizuri kiko pale. Inua mkono, sema lazima lakini ingie leo kwenye familia yangu. Lazima lakini ingie leo kwenye biashara yangu. Lazima lakini ingie leo kwenye afya yangu. Inua mikono, sema mara tatu, lakini tena tena. Bwana akiongeza lakini kwa maisha yako, ujue mambo yamebadilika. Kuna lakini mbaya na lakini nzuri. Wewe Mungu akuongezee lakini nzuri. Mungu akuongezee lakini nzuri. Unajua lakini mbaya ni nini? Lakini mbaya ni ile ya Naamani. Naamani alikuwa jemadari wa jeshi la Suria. Alikuwa akiingia vitani anaua watu wote, analeta ushindi kwa Wasuria mpaka nchi zote jirani wanamuogopa, wakisikia General Naamani yuko vitani, wote wanatetemeka. Lakini alikuwa na ukoma. Hiyo ni lakini mbaya. Na hiyo lakini mbaya ndio nataka uondoe. Mungu aondoe lakini mbaya, lete lakini nzuri kwako.
Yerusalemu. Hawa punda, huyu punda anafungwa kwenye waliomfunga huyu punda, wakaona jinsi wako na mfungua. Ujue ukiona mtu amefungwa, ujue kuna watu walimfunga. Ukiona tu mahali mtu amefungwa, ujue kuna mtu amefanya nini? Ukiona mbuzi amefungwa mahali, ujue kuna mtu kamfunga pale. Sasa watu walimfunga huyu punda, wakajua kwamba hawezi jitoa pale, kumbe Mungu ana mpango wa kumtoa pale. Kuna watu wamefanya mambo maishani mwako wakajua hauwezi jitoa, na kweli kwa nguvu zako mwenyewe huwezi jitoa, lakini yuko Jehova anayewatetea wasiojiweza, yuko Jehova anayepigania vita wasioweza, yuko Jehova aliye baba wa wajane na mayatima, yuko Jehova mwenye kusaidia wasiosoma, anawapa kazi ambao hawakusoma. Nasema yuko Jehova ambaye anapigania watu walio wadhaifu mikono yao, anawatia nguvu na anawapa uweza. Inua mikono, sema yuko Jehova. Inawezekana familia yako hakuna mtu wa kuwatetea, lakini yuko Jehova. Inawezekana ndoa yako hakuna mtu wa kuisimamisha, yuko Jehova. Inawezekana hakuna mtu wa kubadilisha mume wako, inawezekana hakuna mtu wa kuponya afya yako, nasema yuko Jehova. Inawezekana biashara yako haiwezi simama tena kwa kulingana na watu wanavyoona, lakini yuko Jehova. Inua mikono, sema yuko Jehova. Inawezekana watoto hawezi weza tena shule wala kurekebika, lakini yuko Jehova. Na kama yuko Jehova, mambo yatasimama. Yuko Jehova, yuko Jehova. Hata kama mwaka jana ulishindwa, mwaka huu kuko Jehova. Hata kama biashara ilianguka mwaka jana, lakini mwaka huu Bwana ametuahidi itasimama. Kwa nini ametuahidi? Kwa sababu yeye ni Jehova. Yeye ni Jehova na hakuna lisilowezekana kwake. Anakwenda kuweka koma kwa mateso ya maadui zako wanaosababisha maishani mwako. Kama alisababisha Januari ianze na ikafika Disemba akainyamazisha mwaka, hivyo hivyo atanyamazisha sauti ya watesi wako. He is about to silence the voice of your enemies. God is about to silence the voice of your enemies. Mungu yuko tayari kunyamazisha sauti za watesi wako. Kila sauti inayoinuka kinyume chako, ninasimama kama nabii kuinyamazisha. Ninanyamazisha sauti ya warozi wa familia, nanyamazisha sauti ya wachawi wa familia yako. Nani atainua mikono aseme haleluya? Nani atainua mikono aseme haleluya? Ninanyamazisha sauti ya wachawi majirani yako wachawi. Ninanyamazisha sauti ya majirani zako washirikina. Ninanyamazisha sauti ya wale wanataka ufe masikini. Ninanyamazisha sauti ya wale wanataka usiolewe. Ninanyamazisha sauti ya wale wanataka usijenge nyumba. Ninanyamazisha sauti ya wale wanataka ndoa yako isisimame. Ninanyamazisha sauti ya wale wanaokushtaki wewe. Nanyamazisha sauti yao kwa jina la Yesu Kristo. Wale wanaokupiga vita, wale wanaosababisha ndoa yako isisimame, wanaosababisha biashara yako ianguke, wanaosababisha kila siku unalala unanyongwa, unalala unaota unanyongwa, ninakutabiria hautawaona tena. You shall see them no more. You will see them no more. You shall see them no more. Hutawaona tena. Kama unaamini sema haleluya. Sema haleluya. Wale wanaosababisha machozi kwenye macho yako usiku na mchana, Bwana atawapiga kwa kofi ya rungu. Bwana atawapiga kwa kofi ya rungu. Wale wanaosababisha macho yako yajae maji ya machozi, wao watalia machozi ya moto. Wao watalia machozi ya moto. Nasema wao watalia machozi ya moto. Wale wanaosababisha machozi mikononi mwako, wanaosababisha machozi kwenye macho yako, ninatabiria kwamba wenyewe watalia machozi ya damu kwa jina la Yesu Kristo. Watalia machozi ya moto. Wale wanaosababisha machozi kwenye macho yako, Bwana atasababisha walie mwaka huu. Hawatakosa kulia, hawatakosa kulia.
Nakwambia ukweli. Na hiyo nyumba walikuwa nakaa watawafukuza.
Mimi na watafilisika, wanauza nyumba.
Nini? Wanakufuatia nini? Uliwafanya nini? Mwaka mzima watu wanakuketia tu. Wakikutana wanakusema tu wewe una nini nao? Mtoto wa watu hana shida na unamfuatia nini? Wakuache kwa jina la Yesu. Waache watoto wako. Waache afya yako. Waachie ndoa yako. Waachie biashara. Waachie afya yako. Sema haleluya. Wanakufuatia nini? Uko na maisha yako, wana maisha yao. Hakuna mtu anakulisha kati yao. Wakuache. Nasema wakuache. Mungu anasema wale waliokutesa hautawaona tena. Hautawaona tena. Ninasikia ardhi imekamata nguvu zao. Ardhi imeozesha miguu yao. Ardhi imeozesha afya yao. Mwaka huu wanazoroteka. Hata wakimeza vidonge vitakuwa sumu ndani ya mwili. Jua nikwambie, kuna mtu anaweza kufa sababu hana taarifa. Unajua hivyo? Lakini mahubiri ni taarifa. Kuna mtu anaweza kufa sababu hana nini? He is lacking information. Ana mpango mzuri kwa ajili ya nyumba yako na kwa ajili ya familia yako na kwa ajili ya watoto wako na kwa ajili ya ndoa yako. Shetani apende asipopende, ujue Mungu atafanya jambo jipya. Sasa sikia, Bible inaeleza kwamba wakati hawa watu Yesu aliwatuma, nenda mtakuta mwanapunda amefungwa pale, mfungueni. Watu wakiwauliza kwa nini mnamfungua, waambie Bwana ana haja naye. Kwa lugha nyingine, the master is in a need of him. Yaani kwa Kiswahili kwamba mwalimu anamhitaji. Kama mwalimu anakuita, mambo ni mawili: ama akuoneshe njia ama akufundishe njia. Mwalimu ni nani? Yesu Kristo. Hao watu wakaenda wakaanza fungua huyu mwanapunda. Wenyewe walifunga huyu mwanapunda, wakaja pale wakawauliza, kwa nini mnamfungua? Wakasema Bwana ana haja naye. Unajua kwa nini waliuliza kwa nini wanamfungua? Hawakupenda mtu mwingine afanye nini? Amfungue. Kuna watu hawapendake watu wengine wakusaidie. Akiona mtu mwingine amekununulia nguo anakuuliza, nguo umetoa wapi? Hii hela umetoa wapi? Hii hela umetoa wapi? Nisipate ajira kwa nini? Nisipate hela kwa nini? Kwa nini nisijenge nyumba yangu? Kwa nini nisinunue gari langu? Kwa nini nisiende saluni na mimi nywele zionekane vizuri? Sasa leo mimi napata hela ya kwenda saluni inakuwa shida kwako. Niacheni na mimi niende kwa hatima yangu. Bwana amekutumia watu mwaka huu wakutoe mahali pako ulipofungwa, wakupeleke unapostahili kukaa. Nasema Bwana amekutumia wajumbe mwaka huu wakutoe kwenye kifungo uende mahali unastahili kukaa. Who will say hallelujah here? Bible inasema wale watu wakaja wawili, Bwana amewatuma. Kwa nini walikuja wawili? For security purpose. Heri wawili kuliko mmoja. Angekuja mmoja wangemnyang'anya hela, ama wale watu wangemwambia wewe ni mmoja, acha punda hapo, toka. Lakini waliona wanaume wawili wamekula ndizi, kifua kiko nasema haleluya, amina. Akasema hatulete vita, tukileta vita hapa ni ngumi zitatoka, na tena kuna ode natoka kwa mwalimu. Wakaachia. Punda haikujua ode natoka wapi. Kumbe hiyo punda juu yake kulikuwa unabii ambao tumesoma katika kitabu gani? Zakaria. Zakaria kabla afariki, unabii aliacha na tabiri juu ya punda. Tazama, mfalme anakuja Yerusalemu akiwa amepanda juu ya mwanapunda. Zakaria alifariki, lakini unabii haukufariki. Unabii wako utasimama kutetea watoto wako. Unabii wako utasimama kutetea nyumba yako. Nasema leo unabii utapokea hapa, utasimama kutetea biashara yako. Hata ukiingia hospitalini unabii utakuwa juu yako. Hata ukiugua unabii utakuwa juu yako. Katika shida yote utapitia Mifupa yake inafufua wafu. Na kama mifupa haikufufua, maneno aliacha na yasema yanafufua wafu. Hii punda ilikuwa na unabii juu yake lakini ikafungwa. Mtu mwenye yuko na unabii juu yake unaweza mfunga, lakini lazima wajumbe watakuja tu kumfungua. Unaweza mzuia, lakini kunatokea wajumbe Mungu ametuma juu yake. Pokea unabii wa kwanza. Ninatabiri kwamba hakuna siku maisha yako yatakuwa chini, huo mkia utakuwa kichwa siku zote. Kwa jina la Yesu, pokea unabii ule. Ninatabiri kwamba unabii wa pili, wote ambao watapigana na maisha yako watajikuta wako chini ya miguu yako na unawatawala. Unabii wa tatu, wale watakuwa na ngojea mauti yako watakufa kabla hujafa. Wale wako na tamani uzikwe, wakuzike, nina habari ya unabii kwamba wewe utashiriki mazishi yao. Wewe utashiriki mazishi ya maadui zako. Wale ambao wako na tamani uzikwe wasiende kwa mazishi yako, ninakutabiria wewe na watoto wako mtashiriki mazishi yao. Mtaona meno yao ikiwa imefungwa, hawezi fungua macho tena. Kama unaamini simama juu, sema ya. Kanisani ambao wanaona kanisa kama ni movement, lakini kanisa sio movement na kanisa sio chama cha siasa. Kanisa ni muungano wa wateule wanaenda mbinguni. Kanisa sio movement yeyote. Kanisa sio eneo la marafiki kukutana na boyfriend girlfriend, never. Kama ulikuja hapa kukutana na boyfriend girlfriend, umechanganyikiwa na mbingu hautaingia. Barikiwe na Mungu. Kanisa sio mahali pa kutafuta mwanaume wala mpenzi wa kiume wala msichana. No. Kanisa ni eneo la watakatifu wenye mioyo safi ili wamuone Bwana aliye hai. Yesu hatakuja chukua wazinzi na walevi. Yesu atakuja chukua watu wenye moyo safi. Heri wenye moyo safi, maana watamuona Bwana. Ndio maana kanisani ukiona kijana na kufuatafuata na kusumbua, jua wakala. Jua wakala. Anataka kutoa katika uwepo wa Bwana, achana naye. Na ukiona kasichana kanajiletaleta kwa kawakala, kana mizimu kwenye miguu yake. Wateule wanamuogopa Bwana. Wateule wanamuishia Bwana. Wateule wanatengeneza mioyo yao kumuishia Bwana. Wateule wanajua Yesu anarudi karibuni. Wateule wanajua mwana kondoo anakuja na ujira wake mikononi kulichukua kanisa lililo safi na takatifu. Injili hii inawezekana isiwe tamu masikioni mwako, lakini hakuna njia mbili ya kuingia mbinguni. Injili ni neno, ni upanga ukatao kuwili, ikuponye maisha, ikutetee. Acha michezo ya wazungu. Eti huyu ni mchumba wangu, huyu ni boyfriend wangu, na mnaanza zini mkiwa kwenye uchumba. Nani alikudanganya hiyo? Iko njia ionekanayo nzuri machoni pa watu, lakini mwisho wake ni uchungu. Sifurahie vigelegele mnavyonipa, ninafurahia injili na ujumbe unaoingia ndani ya moyo wako. Kwa sababu unatakiwa ujue kwamba tunaweza kuwa tunawahubiri, tunawatabiria, tusipowapeleka mbinguni tunafanya kazi ya bure. Kuna watu wengi hawaelewi kwamba kuingia na alafu unaweza kuwa umefanya dhambi. Kila mtu, hakuna mtakatifu duniani. Ujue hivyo. Unaweza kuwa umefanya dhambi, lakini Biblia inasema, je, tudumu ndani ya dhambi ili neema izidi? Hapana. Kila mtu anaweza kujikwaa, anakosea, lakini usikae pale. Bible inasema, niseme nisiseme? Ukigundua umeingia mguu wako dhambini, usijiulize kwenda kushoto wala kulia. Ondoa mguu wako maovuni ukamrudie Bwana Mungu wako. Wewe mko katika uchumba na umeshajifanya kama bibi harusi. Ulisha Ni Biblia, Mathayo, Marko nafungua. Na mimi najua mwingine atakuwa yuko anasema sema baba, na japo anataka kufa ndani. Na unajua sasa nyinyi mnapenda tu injili, utabarikiwa, utainuliwa. Leo sio ya hivyo. Twende hapa leo. Twende hapa leo. Usijifanye kama dhamiri zako zimekufa. Wewe mwenyewe kabisa unaenda chumbani na mwanaume, unaona Mose, jamani, hii sio dhambi. Msichana mzima unajiheshimu, unaokoka, uko na boyfriend tano, watatu, huyu mmoja baby I love you, mwingine baby I love you, mwingine pumbavu ya msichana. Na hauna hata aibu, uko unatembea mitaani, mimi ni mtoto wa Nabii Elisha. Wewe mtoto wa nani? Wewe funga kichwa kabisa, boyfriend tano, mtoto wa nani wewe? Boyfriend tano. Na wote uko na okay, na wote uko nawaambia ati I love you. Wote unaongoza tu. Mmoja anamwambia niko Kariakoo, mwingine anamwambia niko Mbezi Beach, mwingine anamwambia niko Kimara, mwingine niko Kipanga, mwingine Kibamba. Na wote unawaongoza wote. Na kisha unafika hapa unainua mikono. Nabii niambie Mungu anipe mume. Mungu ni toka pale. Wewe unafikiri Mungu ni mpumbavu wewe? Mungu ni mpumbavu wewe unafikiri? Mungu sio mpumbavu wala sio mzalimu. Anaujua moyo wako, anajua roho yako, anajua umeokoka ama hujaokoka, anajua unafanya dhambi na unadhamiri bado ingali safi na inakuhukumu. Anajua. Anajua mwili umekushinda, anajua. Anajua huwezi weza bila yeye, anajua. Usijaribu kujifanya haupo. Inawezekana ni udhaifu wako, mwambie Mungu akusaidie. Maana huwezi weza bila Mungu. Haya mambo ni ya Mungu, ndiye anasaidiaga watu. Lakini pia atakusaidia ikiwa roho yako imeamua kusaidia. Kama bado unapenda, utaendelea tu. Kama unapenda vuta sigara, utaendelea tu kutembea na wavutaji sigara na hautaacha. Ukisikia tu moshi na unasikia unajikaza. Mwingine anavuta na nipe moja tu bwana, nipige moja. Kama ungali kati yao bado hautaacha. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Mgumu. Bwana alitaka azungumze na wewe. So kanisa sio movement ya kuja kutumbuizwa. Kanisa sio night club, I say. Kanisa.
Vinavyoongea mbingu inafunguka, nguvu hizi zinashuka tena mahali hapa.
Ndimo kuvuga none. Ijuru rirakingutse, izi mbaraga ziramanutse.
Pokea.